Life Philosophy Story. Kwa hii dunia tunaishi, tunatambua kwamba yupo Mungu mmoja kulingana na vile inavyoeleza vitabu vya dini. Hapo ambapo Mungu huyu mmoja anapoishi panatajwa kuwa ni juu mbinguni. Juu mbinguni kunathibitika kwamba ni juu kupita zaidi ya mawingu. Wanadamu wamejaribu usiku kucha kujaribu kuchunguza ni wapi haswa hapo mbinguni, ila hakuna ambaye amekuja na majibu ya kutosha kabisa. Wanasayansi wamejaribu kufanya tafiti za kujua mbingu iko wapi, ila kwa uhakika wameambulia patupu. Wamekuja na dhana ya kuisema kwamba that is religious mambo jambo, wengine wanaita nonsense, kwa kuaminika kwamba kabisa hakuna mbinguni. Ila hapo mbinguni ndipo panapotajwa sasa anapoishi Mungu aliye mkuu, aliyetuumba sisi wanadamu na akaumba malaika na akaumba chote kinachoishi. Ila hapa duniani kwa hawa ambao tumeumbwa, yupo mtu mmoja ambaye amejitokeza hivi sasa na ambaye anajiita Mungu, KANYE WEST. KANYE WEST mwenyewe ni nani hasa? Leo hii Life Philosophy Story, The Philosophy Story imekaa kiuhalisia kabisa kumchimbua kabisa KANYE WEST, anajithibitisha kuwa Mungu. Nikukumbushe KANYE WEST kwamba KANYE WEST, wewe sio Mungu, hatujitaje kwa vipi. Kila mara ameogelea matusi kule mitandaoni kwa muda na kwa mambo ambayo anatajwa kuhusika. Inasemekana KANYE WEST amehusiana na baadhi ya viongozi wakubwa sana duniani ikiwemo kiongozi yule mkubwa wa Amerika, yani Donald Trump. Pia KANYE WEST yeye ni rapper, mwandishi wa nyimbo na pia ni mwandishi wa nyimbo za gospel. Kila mara anatajwa kuhusika sana kuandika nyimbo mingi za gospel. Leo hii Life Philosophy Story inamchimbua KANYE WEST kabisa. Je, yeye ni Mungu ama yeye ni mpinga Kristo ama yeye ni nani hasa? So shall I begin? Life Philosophy Story. Iwapo wewe ni mpenzi wa nyimbo, haswa wapenzi wa rapa, iwapo wewe si mpenzi wa nyimbo za nchi yako pekee, iwapo wewe unapenda kufuatilia nyimbo mpaka nje ya mipaka ya taifa lako, utakubaliana kwamba katika taifa la Uingereza ndipo kunapotokea ambaye anaitwa the best rapper in the world. Tunamtambua Khaligraph Jones kuwa the best rapper kutoka nchi yetu nyumbani Kenya, lakini the best rapper kutoka duniani kote ni KANYE WEST. Lakini KANYE WEST kila mara ameogelea matusi mitandaoni, kila mara anapojithibitisha na kujitambua kwa Mungu, na kila anajitambua kwamba kama mwanadamu ataendelea kucheza na yeye, basi atatuma kiama kiwaangamize wanadamu. Lakini anasema anahofu sana kutuma kiama mwanzo, hataki kufanya mambo kama yale ambayo aliyoyafanya ule wakati wa Nuhu, jinsi ambavyo anathibitisha yeye mwenyewe KANYE WEST. KANYE WEST kwanza kabisa ana mke, ana mtoto na ana familia lake kama mwanaume wa kawaida. KANYE WEST yeye ni mtunzi wa nyimbo na pia ana kanisa. KANYE WEST anahubiri Injili, anasambaza neno la Bwana. Lakini kwa kila mara wanasayansi wanasema kwamba huyu KANYE WEST anapenda tu kutembea mitandaoni tu, yani anapenda tu kuleta ukakamavu kwa mtandaoni, wanamuita trending with no facts. Yani anataka tu atajataje tu katika mitambo ya habari, ila hakuna kitu ambacho anachokisema. Kwa mfano, siku moja aliitwa katika moja interview ya BBC na akaulizwa, "Who are you?" Akajibu akisema, "I have never told you, I'm God, I'm God, I'm God." Mimi, yani akimaanisha mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu.
KANYE West kila mara katika ibada akifanya anajithibitisha kwamba yeye mwenyewe ni Mungu. Na pia katika nyimbo zake KANYE West, kando na kuimba nyimbo, ameanza kuhubiri mpaka nyimbo za Injili. Ako na kikosi kilicho na watu chini ya sita ambao kila mara wanamsaidia kwa kusambaza nyimbo zake. KANYE West ametambaa sana mitandaoni. Kama ni mfuatiliaji wa mitandao mpaka nje ya mipaka ya taifa lako, hakika utasadiki kwamba KANYE West is the best rapper. Ila baraka ambazo Mungu amemsukumia KANYE West na uwepo na uwezo wa kuishi ambao ameshasukumiwa KANYE West imemthibitishia kwamba na kujiamini kwamba yeye mwenyewe ni Mungu. Nikukumbushe, Mungu yupi ni mwanadamu? Mungu yupi anavunja damu? Mungu yupi ako na mke? Mungu yupi ako na mtoto? Mungu wa dunia amejitambua kuwa ni KANYE West. Lakini wanasema kwamba itakapofika siku za mwisho kutajitokeza lijidudu ambalo lijidudu lenyewe ndilo litakalo kuja na likatambulika kwa jina la mpinga Kristo, wengine wanaita Masihi Dajjal. Lakini wanasema Masihi Dajjal kwanza ataanza kwa kufanya mambo makubwa. KANYE West ili aminike kwamba yeye ni Mungu, siku moja aliamua kufanya miujiza. Aliingia ndani ya nyumba na akawaagiza wenzake waweze kuwasha moto akiwa kule ndani, basi naye atatoka baadaye. Ikakuwaje? Ndivyo hivyo tu, wakawasha moto vizuri, KANYE West akaingia na kutulia mle ndani. Baada ya moto kuwaka na kuwa mkali kabisa, ndipo KANYE West anatoka kutoka ndani ya moto bila stress yote na bila hata hofu yeyote, na anatoka tu taratibu bila hata kudhurika wala hata kunuka harufu ya moshi. Hiyo iliwaingia sana wengi masikioni na machoni. Nchi ya Uingereza ilibaki kwa mguzuko mkubwa sana kwa kujiuliza, je, anachokisema ni kweli? KANYE West anawaonya wanadamu kwa kuambia, hivyo ndivyo alivyomtuma mtume wake Nuhu na watu hawakumsikiza. Basi kama yeye mwenyewe watu hatamsikiza, atasababisha kiama kuliko kile ambacho alichosababisha wakati wa Nuhu ama wakati wa Sodoma. KANYE West kila mara anatembea sana mtandaoni, ila anaogelea sana matupu. Wanajibu kwa kusema, hata mnitusi mnafaa mjue ni nani mnatusi. You are ignoring God. You are ignoring God. I am God, I am God, I am God. KANYE West akona nyimbo zake. Ukitaka nyimbo zake kwa wingi, tafuta Songs by KANYE West. Utapata nyimbo zipitazo 500 ambazo kaziandika pamoja na wasubu wake. KANYE West yeye mwenyewe ni tajiri, ana pesa, ana magari, ana simu nzuri, ana nyumba nzuri. Ila tatizo kwa KANYE West ni moja, bado dunia nzima haijamtambua kwamba yeye ni Mungu. Anataka atambulike sana dunia nzima kama yeye ni Mungu, na Mungu huwa hachezewi. Basi KANYE West hataki kuchezewa hata kidogo. KANYE West ili kusambaa mtandaoni na kuwa yeye anapenda tu jina lake litajwe tajwe na picha yake kutembea tu mtandaoni. Hiyo ilithibitishwa na mtafiti mmoja wa mambo, David Corol. David Corol alisema kwamba siku moja KANYE West aliandika kitabu, na kwenye kitabu chenyewe kila neno iliyokuwa na jina God kwa kitabu cha Mwanzo alibadilisha na kuandika ye, akimaanisha yeye KANYE West, yeye ni Mungu. KANYE West akasema yeye kuwa kama Mungu, akaandika kitabu cha Mwanzo na kila popote ambapo kuna jina Mungu amebadilisha na kuandika ye, akimaanisha yeye KANYE West. Usishangae kwa kusikia kisa cha KANYE West, huyu ni Mungu. Nikukumbushe maandiko jinsi ambavyo anavyoeleza kwamba litakuja lijidudu ambalo litajiita Mungu. Lakini KANYE West si lijidudu. KANYE West yeye si Mungu wala yeye si mpinga Kristo.
Naweza sema nini hasa? Naweza sema kwamba Kanye West pengine kichwa chake huwanga kinaruka, jinsi ambavyo alivyodhibitisha mke wake Kanye West. Siku moja Kanye West alipochapisha simulizi katika mtandao wa X akisema kwamba yeye ni Mungu na ile wimbo ambayo inaita Jesus Rise I Am God. Alipochapisha hiyo wimbo watu wengi walisikiliza hapo katika mtandao. Kanye West alianawa na kuiogelea matusi kweli kweli. Mke wake Kanye West akaona ni aibu sana kumharibia jina mumeo, akaamua kuandika naye kisa ambacho kilichowasimulia wengine na kuwaacha vinywa wazi kwa kosa la kumtusi Kanye West. Alisema kuna muda Kanye West huwa anarukwa na akili na anafaa kuenda kutazamwa akili yake kama zipo salama. Kanye West pia yeye anafanya mambo makubwa. Kwa mfano, ako na uwezo wa kudhibiti na kuendesha uchumi hata kukuzidi wewe. Ako na hela, ako na pesa. Kanye West. Turudi kumchimbua kwa undani kabisa Kanye West. Nikukumbushe kwanza, Kanye West yeye si mzungu, yeye si Muhindi, yeye si Mjerumani, yeye ana ngozi ya Kiafrika. Ina maana yeye ni Mwafrika. Kanye West ni Mwafrika. Mungu atakuwaje Mwafrika? Kanye West, yeah. Kanye West. Life Philosophy Story. Ipo muda nikukumbushe tu miaka chache ambayo imepita. Kuna muda ambao Marekani ilikuwa ikipinga mambo ya watu wa Afrika kutembea katika udongo na ardhi ya Amerika. Aliyekuwa mstari wa mbele kabisa kupinga ilikuwa ni Donald Trump, akisema kwamba hilo jambo halihitajiki. Ila Kanye West, cha kushangaza na kilichomsababisha baada ya ogele matusi mtandaoni ni kwa kusema kwamba he really agree with Donald Trump. Kanye West alirudi kuogelea matusi tena. Kanye West siku moja akatoa speech ya kusema kwamba kwanza hii siku alikuwa amealikwa ni kwa ajili ya performance juu ya jukwaa, lakini baada ya kuingia jukwani, badala ashike na kuanza kazi aliyoitiwa, alishika kipaza sauti na kuanza kusema msukosuko wa maneno ambao uliwaacha wengi vinywa wazi. Alikuwa akitoa speech kuhusu miaka ya ukoloni akisema kwamba hata sasa wazungu wakitaka kuikoloni Afrika wataikoloni, mwanzo wa Afrika wanataka. Na akasema kwamba ukoloni mamboleo ulikuwa unaendelea, hivyo sasa watu watakoloniziwa tena. Akasema kwamba huo muda ni wale watu ambao waliamua wakoloniziwe, basi wao wakakoloniziwa, haina shida. Kanye West alikosoa sana Waafrika kwa kuambia kwamba wao wenyewe ndio walikubali, kwani Waingereza hawakuwa na tatizo. Hilo likawacha Waingereza wengine na pamoja na Waafrika vinywa wazi, mbona Mwafrika kasema hii neno? Donald Trump akampongeza sana Kanye West kwa kumsupport na clue yake hiyo. Hiyo ilikuwa ikifanyika katika mtandao wa X, nikukumbushe. Mtandao wa Instagram, Kanye West akasema Waingereza wako na mpango wa kuja kuicolonize Africa tena, na basi Waafrika wakubali tena wakuwe colonized. Hapo akaogelea matusi kutokana na Waafrika. Lakini kulingana na mimi nikisikiliza speech yake naona Waafrika hawakumuelewa chochote. Kwani alikuwa akituweka tayari kwa kutuambia iwapo hawa wazungu wakiamua kutucolonize tena, tuwe macho, tusikubali watucolonize. Mwanzo Kanye West alikuwa akitoboa siri, ila alikuwa akiitoboa kwa namna tofauti sana. Kwa wale wadau ambao wanapenda kufuatilia mambo watakubaliana na mimi kwa asilimia 80 hivi, lakini kwa wale ambao wanasikiliza tu maneno ya juujuu na maneno ya umbea, Inawezekana kabisa mkaona kama Kanye West ni mtu aliyerukwa na akili. Lakini kisa cha Kanye West kinanikumbusha mambo mengi kuhusu na vitabu vya dini. Uwezekano Kanye West ni mtu mwema, lakini anajaribu kufanya wema wake ikiwa ni chini kwa chini kama mtu mwovu. Kwa mfano, Kanye West amesaidia maskini zaidi ya 300,000 na ako na kanisa ya kuendelesha Injili na anaendelesha Injili yake Bwana Mungu wa kweli. Ukisikiliza ibada yake ni anahubiri mahubiri ya Kikristo kabisa. Kanye West, kando na kusemwa kwamba eti yeye amerukwa na akili, inaonekana kuna mahali ambapo anamaanisha kitu, ila watu jinsi ambavyo wanavyodhani kwamba mtu mbaya ni mbaya, wanaichukulia kuwa ana akili bora. Kanye West amefanya maktaba na baadhi ya watu wakubwa sana katika serikali kama mashirika ya UN na mashirika makubwa ya mataifa kama ya Uingereza. Kanye West amedhibitika kwamba yeye ni mmoja kati ya waimbaji wakubwa sana duniani. Tunamtegemea Diamond Platnumz jinsi ambavyo alivyosema tajiri awe tajiri namba moja duniani. Ila sasa Kanye West ni mmoja kati ya matajiri 100 wale matajiri wa nguli sana duniani. Kanye West ana magari mengi, ana vyumba vingi, kanisa lake ni kanisa la kifahari, ana mambo ya usaidizi katika jamii, haswa wale ambao wako karibu na yeye na wale ambao ni wafuatiliaji wake wakubwa. Kanye West anasaidia mataifa, baadhi ya mataifa ya Afrika ikiwemo taifa la Morocco. Kanye West kwa muda mwingine anafanya mambo mazuri. Kando na kujitambua kwa Mungu, pia yeye anafanya mambo mazuri. Si kumtetea ama kufanya jambo fulani. Nitamalizia simulizi la Kanye West kwa kukumbusha jambo moja. Life Philosophy Story. Jambo ambalo nitakukumbusha ni kwamba unaweza ukawa na saa mbovu, saa ambayo huwa inaruka majira. Kila ukitoshanisha majira yanapinduka. Ila kuna muda saa mbovu huonyesha majira kamili. Hivyo watu Kanye West, japokuwa tunamuona kwa mwovu, ina maana kuna muda ambao yeye ni mtu mwema. Pia nikukumbushe, ukiona mengi yanasemwa hivyo yapo, ndipo Waswahili wakasema kwamba lisemwalo lipo, kama halipo laja. Kanye West anatuonya kwa kutuambia kiama ambacho anachosema ni kwa kiama ambacho kitakachoangukia Waafrika kutokana na wazungu. Nikitazama vizuri kiama hiko kinakaribia. Kiama hiko kuna uwezekano mzuri sana ndiko kitakachoitwa AI, Artificial Intelligence. Hivi sasa mataifa makubwa yanataka kunyamazisha mataifa yote ambayo yako chini chini. Donald Trump anatamani kunyamazisha mataifa mengine kabisa. Nakumbuka Kanye West ni rafiki wa kwanza wake Donald Trump. Hivyo Kanye West ukumbuke pia ni Mwafrika. Na pia hata kama utachukia kwenu, kuna penzi ambalo utakuwa nalo kwenu. Hivyo ndivyo Kanye West anafanya, anatutetea na kutuhadharisha chini kwa chini. Nitamalizia kwa kukuambia hata kama mtu ni mbovu, kuna jambo fulani ako nalo muhimu. Kanye West kuna kitu anatutahadharisha. Nyuma ya pasia kuna kitu ambacho anataka kukisema, lakini kwa kuhofu, kwa namna ya nafsi yake ama kwa usalama wake, anaisema chini kwa chini na kuharibu sifa yake. Japokuwa mnamuogelesha tu kwa matusi, hamsikizi kila ambacho anachokimaanisha hasa. Hata saa mbovu kuna muda hutoa majira sahihi. Mimi naitwa Patrick Mungei.
Life Philosophy Story